Kijana huyu ana umri wa miaka 19 na ana ulemavu uliopelekea mwili wake kupinda. Huyu ni kijana mdogo aliyelazimika kuacha masomo kwa sababu ya ugonjwa huu. Kila mtu ana hofu sana juu ya hali ya kijana huyu, hasa wazazi wake wanashangaa kilichotokea kwa kijana wao. Maisha ya mvulana huyu yapo hatarini. Leo tunafunga safari ndefu hadi kijiji hiki kuitembelea familia hii ambapo wanatuelezea zaidi juu ya kile kilichomtokea kijana wao. Olivia mwenye umri wa miaka 19 alizaliwa kawaida na alienda shule kama watoto wengine. Lakini siku moja akiwa shuleni alianza kusikia maumivu yasiyo ya kawaida. Akaanza kusikia maumivu ya mguu mpaka kushindwa kutembea na mwishowe alianguka. Uongozi wa shule uliwaita wazazi wa Oliver na kisha kumpeleka hospitali. Wakati huo miguu ilishindwa kufanya kazi na sehemu nyingine za mwili zilianza kuathirika, kuanzia miguuni, kwenye mbavu, mikono na kifuani na baadaye uti wa mgongo. Madaktari hospitalini walijitahidi kadri wawezavyo na Oliver aliweza kutembea tena, lakini hakuwahi kujua ugonjwa gani unaomsumbua. Mwili wake uliendelea kujikunja na hapo bado akiwa ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Anatamani kuwa mmoja wa watu muhimu katika sekta ya elimu, kwani anatamani kuiboresha familia yake kupitia elimu. Lakini ugonjwa huu umefanya mipango yake kuharibika. Kwa kuwa huyu kijana na ulemavu huu anaumwa kila wakati. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 19 mara nyingi huhitaji kuvuta oksijeni ili aendelee kuishi. Hata hivyo, ilichukua muda mrefu kuliko kawaida, kwani mara nyingi huwa anarudia darasa kwa sababu ya ugonjwa wake ambao unamfanya asihudhurie masomo kwa wakati. Kuna wakati anapoteza muhula mzima kwa kukaa nyumbani kutokana na ugonjwa wake. Baada ya kukaa miaka 5 nyumbani na hospitali kwa ajili ya matibabu, lakini hakuweza kupona. Na leo anamshukuru Mungu kwani siku chache zilizopita alirejea shuleni. Anatamani kupata matibabu, na kama endapo angepatiwa matibabu kwenye hospitali kubwa zaidi, anasema ataweza kuendelea na masomo. Anasema matibabu kwenye hospitali kubwa yanaweza kusaidia, lakini changamoto kubwa ni pesa zimekuwa kikwazo. Kama mzazi alikuwa tayari kufanya kila kitu ili kijana huyu apate nafuu. Walihamishiwa katika hospitali nyingi tofauti tofauti, lakini bado hakuna ugonjwa uliogundulika. Waliendelea kuhamishwa kwenye hospitali nyingi zaidi. Hata hivyo, pesa nyingi zilitumika, hivyo iliwalazimu kuuza baadhi ya mali zao ili kukidhi bili za hospitali. Lakini hata hivyo hawakufanikiwa na walipewa ushauri wa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu zaidi. Hivyo alikata tamaa kabisa kwa sababu walishindwa kumudu mahitaji ya kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Baba ana wasiwasi kuhusu afya ya mvulana huyu, na kutokana na ugonjwa huu anaogopa kwamba afya ya Olivia iko hatarini, kwani bado mtoto huyu anahisi maumivu makali sana. Lakini hata hivyo, kijana huyu bado anafanya mambo mbalimbali kama vile kuendesha baiskeli, kuchota maji na mengine mengi. Pamoja na kuwa mgonjwa, bado hana budi kusaidia kazi mbalimbali za hapa nyumbani. Ingawa hakuna daktari aliyewahi kuthibitisha ugonjwa haswa wa mvulana huyu, lakini kutokana na watu tofauti tuliowahi kuwatembelea ambao migongo yao ilikuwa imejipinda kama hivi, sisi tunahisi ni scoliosis, ambayo ni ile hali ya uti wa mgongo kupinda kusiko kwa kawaida. Baadhi ya watoto hupata ulemavu wa uti wa mgongo ambao huwa mbaya zaidi na huambatana na maumivu makali. Ugonjwa huu unapelekea maumivu makali na hulemaza pia. Kwa namna hiyo, ni wazi kuwa Olivia anateswa sana na ugonjwa huu. Anahitaji maombi na dua zenu. Tunatamani apate msaada unaohitajika ili awe na afya nzuri. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.